Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise Jesus.
Tunamshukuru Mungu tuko tena hewani
We thank God we are online.
na tuko na jambo lililo jema tena leo,
We have something good today.
habari njema za ufalme wa Mungu.
Good news of the kingdom of God.
Lugha yetu ya kila siku ni hii.
Our daily language is
Tunataka kuwaimanisha watu kutoka kwenye mateso
we want to deliver people from torture
kwa sababu ya Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu.
just because of Jesus Christ who died and resurrected again just for our sins.
Na kama Yesu alikuja duniani
If Jesus came on earth,
akafa, akafufuka, akapaa mbinguni,
died, resurrected, ascended to heaven,
na leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi,
on the right hand of Father,
ambaye ndiye huyo atakayerudi tena mara nyingine
the one who will come for the next time,
kuwahukumu walio hai nao waliokufa.
for the judgment of death and the lives.
Kwa wale walio hai katika dunia
For those who are alive on this earth,
wana uhalali wa kuishi maisha yaliyo bora,
they have this legitimate to live this good life.
wana uhalali wa kuachiliwa juu ya mateso na umateka ulio juu yao,
They have legitimate to be free from captive,
si tu kwa sababu ya hatua zao,
not just because of their states,
bali ni kwa ajili ya damu ya Yesu iliyodondoka msalabani.
just because of the blood of Jesus Christ shed on the cross.
Inawezekana hawezi kunielewa haraka,
Maybe you don't understand me very well,
lakini unisikilize vizuri utanielewa.
but take note on me, you can understand.
Haki ya Mungu
The right of God
ilikuja kwa wanadamu,
came to people,
si kutokea kwa watu wenyewe,
not from people themselves,
bali ilitokea kwa Kristo Yesu.
but from Jesus Christ.
Na ndio maana Isaya anasema
A reason why Isaiah said,
kwa kupigwa kwake Kristo Yesu dunia na ulimwengu umepona.
for his torture, and that this world has been saved.
Sasa haijasema kuwa tu waliotubu dhambi au waliookoka au walio wa Kristo.
They didn't say like those who repented from sin, or those who've been saved, or those from Christ.
Biblia imezungumza juu ya wote
The Bible says they all
watakaoamini
who will believe
na kufikiri Kristo anaweza kuniponya.
and think Christ can save me,
Hata kabla ya kuamini, kama naweza kuwa mshiriki au mshirika wake,
even before they believe that I can be the one to save.
Yesu anaweza kumponya.
Jesus can save.
Na ndio maana Yesu alipokuja duniani
That's why when Jesus came on earth,
hakutanguliza wokovu kwa lugha ya maneno,
didn't firstly make this salvation from words,
ila alijitambulisha yeye ni nani kwa ishara.
but introduced himself with these wonders.
Ndio maana akasema, njoni kwangu ninyi nyote
And that's why he said, come to me, all of you
mnaosumbuka na kulemewa
who are burdened and being captive with a luggage.
na mizigo. Mizigo iko mingi.
There are so many luggages.
Dhambi ni mzigo,
Evil, it's a luggage.
magonjwa ni mzigo,
Having been ill, it's a luggage.
madhaifu ya namna zote ni mzigo.
All weaknesses are luggages.
Yaani chochote ambacho mwanadamu hawezi,
Everything that human cannot do, it's a luggage.
kwake ni mzigo. Ndicho kilichomleta Kristo Yesu duniani.
That's what Christ came for.
Ndio maana akasema,
The reason why he said,
sikuja kwa walio na haki, kwa walio wazima,
I didn't came for those who are okay.
nilikuja kwa ajili ya walio dhaifu,
I came for those who are weak,
ili wakawe wazima baada ya kuja Kristo.
so that they can be alive after Jesus Christ came.
Na watakapoiona ishara ya Bwana wapate kumwamini Kristo Yesu, wapate kumwamini Kristo Yesu, wapate kujisajili tena kwake baada ya ishara
And when they saw this sign of Lord, they can believe to Jesus. That they can believe to Jesus. That they can register to him after their sign and wonders of healings and life of their bodies.
na maajabu ya uponyaji, ya uzima wa miili yao. Kwa sababu nikwambie, hakuna mtu anayeweza kuamini kuwa yupo Yesu
Just I have to tell you this. Nobody can believe that there's Jesus
kama Yesu hajajitokea kwenye mwili wake,
if Jesus didn't reveal himself from above.
kama Yesu hajajitokelezea miujiza kwake.
If Jesus didn't do wonders to them.
Nataka nikukumbushe jambo moja.
I want to remind you one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Petro na wenzake.
There was someone known as Peter.
Wakati wakiwa naye
When was with him,
kwanza hawakumjua thamani yake.
they didn't know his value.
Walikaa naye kama rafiki,
Yeah, they seated with him like a friend,
walikaa naye kama mtu mkubwa,
just like a mighty one.
lakini hawakukaa naye kama Mungu.
They didn't sit with him like God.
Na ndio maana kuna siku Yesu aliwauliza,
That was that day God asked them,
kule nje wananijua mimi kama nani?
outside there, how do they know about me?
Wale wanafunzi wakamwambia, wanakujua kama Yeremia nabii,
Students say that they know you like you are Jeremy.
wanakujua kama Isaya nabii,
They knew like you are Isaiah, the prophet.
wanakujua kama miongoni mwa manabii waliowahi kuwepo,
They knew you like one of some prophets.
wanakufananisha na wewe.
You look like them.
Akawarudia wenyewe akawaambia, kwani ninyi mnanijua mimi kama nani?
Ask them like, now how do you know who I am?
Wanafunzi nao kumbe hawakuwa wanajua Yesu ni nani.
Students themselves didn't even know.
Na kama hawakuwa wanajua Yesu ni nani, manake ni hatari ya kuishi naye kwa kiwango kidogo ambacho hakiwezi kuwabeba.
If they didn't know, it was such a dangerous to live with someone you don't even bear.
Mtu mmoja akainuka akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Somebody came and said, you are the Son of God, an alive one.
Yesu akasema hivi, wewe hilo neno haujatoa kwenye akili yako,
But Jesus said, you didn't deliver that word from your mind.
bali umefunuliwa na Baba yangu toka mbinguni.
It's a revolution of God.
Petero hakuwa na cheo chochote.
Peter was not having anything.
Kwa kumjua Yesu au kwa kumtamka Yesu ni mwana wa Mungu,
By just knowing that Jesus is the Son of God,
Yesu akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Simioni, wewe utaitwa Petero, na katika mwamba huu nalijenga kanisa langu,
Jesus told him, from today, you can't be called Simon. You are going to be called Peter. And at this rock, I'm going to build my church.
ambayo milango ya kuzimu haitalishinda.
The gates of hell won't come prevail.
Kwa hiyo kumjua Yesu kwa kina ni muujiza.
Knowing Jesus is a miracle.
Mara ya pili, Petero huyo huyo alimuuliza Yesu, utatupa nini?
Second time, the same Peter asked God, what kind of thing you're going to give us?
Tumeacha kila kitu.
We left everything.
Yesu akawaambia, mara 100 duniani,
Jesus said, 100 times on earth.
kisha uzima wa milele.
After that, everlasting life.
Petro anaongea na mtu hamjui.
Peter talking to someone you don't know.
Imani yake haitegemei sana.
His faith is not that relevant.
Siku moja Yesu akaondoka,
One day Jesus came.
akakuta Petro akaondoka kambini,
Found Peter is not in the camp.
ameenda bwawani alikokuwa anavua samaki.
He is on the waters, fishing.
Yesu akaenda tena pale, akawauliza, je, mmepata mlichotafuta?
Jesus came. At the sea, did you find something?
Wakasema, usiku kucha Bwana mkubwa, kaka yetu, hatujabahatika na chochote.
The whole night. Oh, brother, we didn't find anything.
Yesu akasema, sikia sasa, tupeni tena nyavu chini.
Jesus said, now, you just put that bottom down.
Petero akasema,
Yes, Peter said,
huu ni mchana,
this is a noon.
samaki hawavuliwi mchana,
You can't fish at noon.
wanavuliwa usiku.
It's only at darkness.
Naye akawauliza, kama wanavuliwa usiku, mbona hamjawapata?
And he asks if it's on darkness, why did you find them?
Yote katika yote, kwa neno la Bwana mnaweza kuvua samaki muda wowote.
All in all, by the name of God, you can fish anytime.
Akaambia, shusha nyavu zako.
Start to fish.
Petero akasema, kwa neno lako tashusha nyavu.
Peter said, by your word, I will start to fish.
Kwa neno la Bwana utabarikiwa.
By the word of God, you'll be blessed.
Kwa neno la Bwana tazaa watoto wazuri.
The word of God, you'll have good children.
Kwa neno la Bwana utapata kazi.
With the word of God, you'll have a job.
Kwa neno la Bwana utaponywa kwa jina la Yesu.
With the word of God, you'll be healed in Jesus' name.
Wakaamini kushusha nyavu.
They believed to fish.
Baadaye akaambia, kaichukueni ile nyavu muda mchache.
And they told you, just go and see.
Wakakuta ni nyavu nzito isiyo ya kawaida, mpaka wakaitwa na majirani wengine wakaja wakawasaidia.
They saw that device is very heavy. Asked for neighbors to help.
Walipotoka kule nje, Petero hakuhubiriwa chochote
When they were outside, Peter didn't even be preached anything with a word.
kwa neno, ila kwa muujiza wa samaki alimwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ondoka mbele yangu.
But for this miracle of the fish told Jesus, I am a sinner. Please get out.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Maana yake ni hii, ili Mtu adumu katika imani, lazima Mungu atende miujiza kwake.
What's the meaning? For someone to be faithful, Jesus must prevail the miracle to him.
Ili mtu adumu kwenye safari ya kuamini Mungu niliye naye hawezi kuniacha,
For someone to persist on Jesus Christ, believing,
lazima ishara zake ziambatane na yeye.
there must be miracles with him.
Nami ninasema hivi, sikia neno la Bwana, miujiza ya Bwana itatembea na wewe, nguvu za Mungu zitatembea na wewe.
And I am saying this. Listen, the word of God. Miracles will be with you. Powers of God will be with you.
Nimetangaza kuachiliwa,
I am advertising release.
nimetangaza uponyaji juu yako kwa jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
I am advertising healing in Jesus Christ's name, the Son of God,
Neema hiyo isikuache wewe na watoto wako, maadamu Bwana amesema, kinywa chako na kiseme amen, na hicho kilichonenwa kikaandike alama mpya na kurasa mpya na ramani mpya zinazoweza kukupeleka kwenye mafanikio yako kwa jina la Yesu.
not that grace to leave you and your children. That you, Jesus said, and your mouth shall say amen, and that one something said may be written the new page and a new page and a new map that can bring you into your success. In Jesus Christ, there will be no witch or witch doctor.
Hata kuwepo mchawi juu yako wala mganga wa kienyeji, kwa neno la Jehova Bwana, kuanzia leo, kwa jina la Yesu, inuka uende.
In Jesus Christ's name, from today, in Jesus Christ, get up and live.
Amen.
Amen.